تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم تقدم تقدم.
Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa Africa TV. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Jitambue, ambapo ninaye mtafiti wa tiba ama mtafiti wa VVU nchini Tanzania, Dr. Rashidi Msigwa niko naye hapa, na leo hii tazungumzia athari kubwa ambazo zinapatikana baada ya mtu kuathiriwa na VVU na hatimaye kupoteza malengo yake ambayo aliyokusudia katika maisha, kwa sababu kila mtu lazima awe na malengo yake. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tutazungumza kwa leo na Dr. Rashidi Msigwa. Karibu sana Dr. katika studio za Africa TV.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuwepo tena katika Africa TV. Nitumie fursa hii kuwasalimia wapenzi wasikilizaji wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kutokana na mada husika ulioniuliza ni swali zuri sana. Na ukimwi haisababishi ndoto yako kutokutimia, hata kama inawezekana ikawa ni chanzo cha kupunguza matumaini ya ndoto yako. Lakini leo bara la Afrika, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuvumbua 4A9, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndoto yetu ya kuanza kuitafuna Afrika inatimia, kwa kuwa sasa tumeshaikaribia nchi ya Malawi, na mwanzo wa Malawi ni mwanzo wa Botswana, na mwanzo wa Botswana ni mwanzo wa nchi zingine za bara la Afrika. Kila kitu kina historia yake, na historia huwa inajirudia. Leo bara la Afrika ni watumwa kwa nchi za kimagharibi, kwa maana kila wanachotengeneza wao ndo tunachotaka tutumie, lakini kila siku watu wanazidi kutoka katika utumwa huo, wanajiona wako huru. Ndio maana tunaweza tukafikisha huduma yetu ndani ya bara la Afrika na kwa nje na ndani. Kwa hiyo ndoto uyumba, lakini inaweza ikatimia. Inaweza ikatimia kwa kumshukuru kwanza Mungu kwa kupata matatizo hayo, lakini inaweza ikatumia kwa kuweza VVU unaweza ukaishi nao zaidi ya miaka 20 na ukaweza kufanya shughuli zako zote binafsi bila kutetereka, kama utakuwa makini na kufuata ushauri wa daktari. Hilo la kwanza. Lakini vile vile unaweza ukatuletea mtoto ambaye hakuathirika kwa sababu ya kuwa makini na utaratibu utakaopangiwa na daktari na wewe utakavyojiweka mwenyewe baada ya kujua kuwa sasa umeathirika. Kwa hiyo utakuwa makini katika safari zako za maisha. Hilo la pili. Kwa hiyo ndoto itatetereka, lakini haitokosa kutimia. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kupata 4A9, inawezekana ndoto ikatimia kama 4A9 itakufikia. VVU ni nini? Na umeshapata maambukizi, na nilikuwa najaribu kuwasihi, na bahati nzuri siku mbili hizi nitatembelewa na uongozi wa viongozi wa dini, tutalizungumza namna gani tunaweza tukapata mashine yenye uwezo wa kutambua kiwango cha VVU ili mtu aishi akiwa na taarifa aliwahi kuugua lakini si mgonjwa, kama vile anapokuwa na kovu katika mwili wake linamtaarifu kama aliwahi kupata ajali au aliwahi kujikata, lakini hapati maumivu wala hashughulishwi na kovu lile kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Na matumaini Afrika, muda si mrefu taarifa hiyo itaenea bara la Afrika na watu watapiga hatua katika bara la Afrika.
Dokta, kabla hujaendelea, kuna hili tatizo ambalo limekuwa likiwakabili sana hasa vijana na watu kwa ujumla, hasa wanaume, swala nguvu za kiume ama nguvu ya familia kwa Kiswahili kizuri zaidi. Pengine VVU inaweza ikachangia kusababisha tatizo hili.
Nguvu za familia ni tatizo kubwa katika bara la Afrika, na hasa pale tulipodharau vyakula vyetu vya asili Chukua vyakula vinatokana na makemiko na vyakula vinaosindikwa kwenye makopo na vyakula ambavyo vinaoleta athari kubwa katika nguvu za familia. Unajua ukosefu wa nguvu za familia kuto kutikisa nyumba tu, lakini huleta madhara makubwa ndani ya familia, kwa sababu kuna age ambayo ya miaka 29 mpaka 40 hapa mwanamke au mwanaume anahitaji kufanya tendo hilo. Sasa anapolikosa lazima alitafute. Sasa anapolitafuta anaweza akasababisha maafa kwa maana ya maradhi, anaweza akasababisha maafa kwa maana yule siri ile ikavuja, kama fulani anatembea na mke wa mtu fulani, ukaleta chuki na uhasama katika jamii na hatimaye ikawa migogoro mikubwa na mambo mengine kuendelea. Kwa hiyo tatizo la nguvu la familia ni kubwa sana, si dogo, na athari zake ni pana zaidi, si athari ndogo. Kwa hiyo na
Kwa hiyo VVU inaweza ikachangia kwa hili.
ndo nakuja huko najaribu kulionyesha kwanza tatizo hili si dogo, alafu nakuja kwenye swala la vivi sababu zinazopelekea mtu kukosa nguvu ya familia. Mojawapo ni VVU. Unajua msukumo wa mwili ni petroli, na petroli ya mwili ni damu, na petroli ya mwili hutokana na maji, na unapokuwa na VVU yale maji yako yanayosababisha uwe na damu, yani ile damu yako inakuwa nyepesi, kwa hiyo pressure ya damu inakuwa ndogo. Na pressure ya damu ikiwa ndogo, maana yake nguvu za kiume, ile misuli haitofanya kazi vizuri, kwa hiyo pressure yake itakuwa hafifu. Kwa hiyo hutoweza kukidhi au kumtimizia haja yule muhusika ambaye alitakiwa kupata haja hiyo. Kwa hiyo unaipasua sasa nyumba, na unapopasua nyumba unaleta migogoro mikubwa katika nje ya familia. Sasa sio hapo tu, lakini unaweza ukawa na sukari nayo ikawa ni tatizo ambalo linaweza likaathiri nguvu ya familia na ikaleta matatizo katika nyumba. Lakini kuna mambo ya kisaikolojia, mtu unafanya kazi sana, akili inaathirika, kwa hiyo unaweza ikapata matatizo hilo. Lakini sababu zinazopelekea mtu kukosa nguvu ya familia ninazozijua mimi takriban 14 ambazo zinaleta athari ya ukosefu wa nguvu ya familia. Kwa hiyo VVU ni sababu, na hata tuchukue fursa hii kuambia hata wale wanaouza dawa katika sehemu mbalimbali, tukaambia bwana, hii dawa ya nguvu ya kiume, lazima tujue ukosefu wa nguvu za kiume umesababishwa na mishipa, umesababishwa na sukari, umesababishwa na HIV, umesababishwa na pressure, umesababishwa na nini? Lazima kuwe kuna sababu, na mfumo wa kinga zako ukoje. Mfumo wa kinga hautokuwa kama hauko madhubuti, lazima nguvu za familia zikosekane. Lazima maradhi ya shamiri katika mwili wa binadamu. Maradhi ya kishamiri katika mwili wa binadamu, uhalisia wako hautokuwa madhubuti. Kwa hiyo hali itakuwa ni tete.
Na kwa upande wa mwanamke naye inakuwaje? Anakosa ile.
Anakosa hamu, na hii wapelekea sana kuamini kuwa amerogwa na nini, lakini kuna bakteria ambao wanakwenda kuathiri kwenye sehemu ya mfumo wa kizazi, ambao wanampelekea yule mtu kuwapata homa za mara kwa mara, inampelekea mtu yule mwili wake kudhofu, lakini anampelekea kuendelea kufanya acha zile cells zinazopoteza dira ambazo zinaleta ute na kufanya sehemu ya siri kutokuwa vizuri na kutokwa na maji na kuleta fungus. Acha hiyo tu, lakini husababisha bakteria ambao wanaweza wakaharibu mfumo mzima wa mwili wa mwanamke, na hatimaye akawa hajihisi wala hafurahi katika tendo la ndoa, na akahisi mambo mengine mengine. Hapa ndo yanaingizwa sijui ni mahaba sijui nini. Kwa hiyo mtu akiwa na mwanaume hafurahii ile tendo la ndoa, wala hii ni tatizo sana la bakteria ambao wanaenda kushambulia katika mfumo, katika mirija ya mfumo wa shingo la kizazi na kumfanya mtu kupoteza hilo. Lakini sio hilo tu, kuwa na tabia ya kujikidhi haja mwenyewe, hiyo nayo uathiri tatizo, humfanya aathirike mwanamke na ashindwe kufanya kazi zake vizuri. Yaani ile hamu ya tendo la ndoa itakuwa haipo kwa sababu alikuwa anajichuja mwenyewe. Na hata mwanaume pia kama alikuwa ana tabia ya kujikidhi haja mwenyewe, vile vile inaathiri mfumo wa nguvu za familia. Kwa hiyo atakuwa ile hamu hakuna, mwanamke anakosa hamu, mwanaume anakosa hamu ya tendo la ndoa.
Mtafiti Rashid Msigwa, umekuwa ukitafiti hii dawa ya VVU hasa 4A9. Ni kwa kiasi gani ambao umekutana na kesi hizi kwa watu ambao wameathirika?
Ni nyingi mno. So kwa kiasi gani nimetembea Tanzania takriban mikoa yote, mikoa michache sijafika, Katika nchi yangu hii haizidi mikoa mitatu au minne. Mikoa mingi nimetembea, na tatizo kubwa ni hilo. Hata watu wazima wanamuona kabisa mtu mzima lakini anakuambia bwana mimi na tatizo hilo. Bado unajiuliza du, na huyu mzee bado ana mambo haya. Lakini hiyo yote ni nafsi. Waswahili wana msemo wao, ng'ombe azeeki maini. Lakini ni tatizo kubwa sana na linachangiwa na vitu vingi, lakini hasa chakula na hasa sisi wa Afrika tulio wengi hatuna desturi ya kupima kwa sababu ya hali zetu za uchumi na mazingira na mazoea tuliokuwa nayo. Uwezo wa kupima hakuna. Mtu anaamka asubuhi anapiga dawa yake ya kinywa, yalla, aendelea kufanya shughuli zake. Kwa hiyo hajui tatizo lile limetokana na nini na chimbuko lake ni nini. Nimetembea sana katika safari zangu, huwa zinaanza kijiji, kitongoji, wilaya mpaka nafika mkoa. Unajikuta huwezi kukosa kesi zaidi ya 10 kwa watu unaokutana nao ambao wana tatizo hilo, lakini katika sehemu zote ambazo tunajaribu kupita. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana, hasa Tanzania ni tatizo kubwa, lakini tunafungua milango sasa. Tunataka tuone na nchi zingine za Afrika tatizo hili kubwa liko vipi, lakini kutokana na salamu tunazozipata kwa njia ya simu na njia ya email wanazotumia, tatizo ni kubwa sana hili bara la Afrika.
Lakini na hao ambao kwa kesi ambao umejaribu kuwapata wana tatizo hilo la nguvu ya familia ambao pia wameathirika na VVU, umewasaidiaje kupitia?
Wengine si VVU tu, kabla hujamaliza swali lako nimekufahamu, tatizo sio VVU tu. Unajua 4A9 tunamshukuru Mungu kwa sababu nyingi sana. Tumejaribu kuonesha watu wenye HIV ambao wameweza kurudia afya yao njema. Tumejaribu kuonesha watu wenye moyo, tatizo la moyo. Ukiwa na tatizo la moyo hutokuwa na nguvu ya kufanya tendo la ndoa, lakini moyo umerudi katika asili yake. Tumejaribu kuwapa watu wenye figo na wamesema wanaendelea vizuri. Tumejaribu kuwapa watu wenye madonda ya tumbo na wanamshukuru Mungu wanaendelea vizuri. Kwa utafiti wetu umetusaidia zaidi baada ya kukagua yale tuliyoyafanya baada ya kuwapa watu 4A9. Lakini sio hivyo tu, mfumo wa kinga za mwili wa binadamu 4A9 inakwenda kuimarisha mfumo ule. Mfumo ule ukiimarika, mfumo wa damu unarudi kuwa katika hali yake kama yule mtu aliyokuwa kijana. Kwa hiyo wazee wanaotumia, utaona kwenye kanda zetu kama watabahatika kuonesha, wazee wanasherehekea kuwa na nguvu imara baada ya kula 4A9. Ina maana tumeifanya damu irudi kufanya kazi kwa nguvu, kwa maana mfumo wa cells zile unazalika kwa kasi na zinakuwa imara zaidi. Kwa hiyo 4A9 inamfanya mtu ambaye alikuwa hana nguvu ya familia, nguvu ya familia inarudi kwa sababu msukumo wa damu unarejea upya kama alivyokuwa kijana. Ndio maana wazee wengi katika mikoa tunaopita wanafurahi na wanafanikiwa wakiwa wako vizuri.
Nataka tu nijue kwamba sijajua kwamba ni utakuwa unatoa siri ya dawa yako ama utafiti wako, ina mchanganyiko wa vitu gani pengine
Unajua kuna mambo lazima yasemwe na kuna mambo hayawezi kusemwa. Huwezi kusema yote unayojua, si busara. Ni 4A9 ni mchanganyiko wa vitu ambavyo hasa imetokana na miti, lakini ni miti gani hiyo inabaki ni siri ya 4A9. Lakini tumeweza kufanikiwa, tumemrejesha mtu kwenye uasilia wake. Mwanadamu amezaliwa, ameumbwa kwa vipengele msingi ni vipengele vinne. Tunajaribu kumshauri mtu kutokana na tatizo lake husika, lakini tunamsihi mgonjwa au muhusika au mtumiaji wa dawa lazima anywe maji lita 2 kwa siku, kwa maana saa 12 alfajiri na saa 12 jioni. Maji ndio yanasababisha damu, maji yatafanya kuondoa sumu, maji yanasaidia vitu vingi sana mwilini. Lakini dawa yetu inatokana na miti na ni mchanganyiko wa miti takriban miwili au mitatu hivi.
ndio inaunda 4A9.
Inaunda 4A9.
Kwa hivyo ni kwa sababu tumekuwa tukishuhudia kuna dawa ambazo zinakuwa na mchanganyiko wa lishe na mitishamba. Kwa hiyo kwako haina lishe yoyote.
Hapana, maana huwezi kuchanganisha lishe na miti shamba, isipokuwa mgonjwa tumetafuta sisi, tumechukua ulezi, tumechukua uwele, tumechukua dagaa, tumechukua mtama. Hivi vitu vina tumetizama ndani ya vitu hivi kunapatikana nini.
Basi tutaendelea kidogo baada ya mapumziko mafupi, tutaendelea hapo kuhusiana na hizo lishe na mambo mengine kuhusiana na dawa hiyo ya 4A9. Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha Tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Jitambue, na kama kawaida naye Dr. Rashid Msigwa. Endelea kuwa nasi.
تقدم تقدم.